Na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji na mfuatiliaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo Jumatatu tarehe 20 Mei ni Jumatatu katika juma la saba la kipindi cha kawaida cha mwaka B wa Kanisa. Siku ya leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Maria Mtakatifu, mama wa Kanisa. Masomo ya leo, somo la kwanza ni la kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya ya 9 hadi ya 15 na aya ya 20. Na somo la Injili ni Injili kama ilivyoandikwa na Yohane sura ya 19 aya ya 25 hadi aya ya 34. Karibu tusikilize Injili. Na penye msalaba wake Yesu walikuwa wamesimama mamaye na umbu la mamaye, Mariamu wa Klopa na Mariamu Magdalene. Basi Yesu alipomwona mama yake na yule mwanafunzi aliyempenda amesimama karibu, alimwambia mama yake, "Mama, tazama mwanao." Kisha akamwambia yule mwanafunzi, "Tazama mama yako." Na tangu saa ile mwanafunzi yule akamchukua nyumbani kwake. Baada ya hayo, Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika, ili andiko litimizwe, akasema, "Naona kiu." Kulikuwako huko chombo kimejaa siki. Basi wakatia sifongo iliyojaa siki juu ya ufito wa hisopo, wakampelekea kinywani. Basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki, alisema, "Imekwisha." Akainama kichwa, akaisalimu roho yake. Basi Wayahudi, kwa sababu ni maandalio, miili isikae juu ya misalaba siku ya Sabato, maana Sabato ile ilikuwa siku kubwa, walimwomba Pilato miguu yao ivunjwe wakaondolewe. Basi askari wakaenda wakamvunja miguu wa kwanza na wa pili aliyesulubiwa pamoja naye. Lakini walipomjia Yesu na kuona ya kuwa amekwisha kufa, hawakumvunja miguu. Lakini askari mmojawapo alimchoma ubavuni kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji. Neno la Bwana.
Sifa kwako ee Kristo.
Mpendwa msikilizaji, kama ambavyo nimewaambia hapo awali, siku hii ya leo kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Maria Mtakatifu, mama wa Kanisa. Kumbukumbu hii kanisa linaiweka siku moja tu baada ya kuadhimisha sherehe ya Pentekoste. Tunakumbuka kwamba jana tuliadhimisha sherehe ya Pentekoste, ile siku ambayo kanisa lilianza rasmi Roho Mtakatifu alipowashukia mitume, ambapo miongoni mwa mitume Mama Bikira Maria pia alikuwa nao. Alikuwa akisali pamoja nao akingojea ahadi ya mwanae iweze kutimia. Kumbe kanisa ambalo limeanza jana kwa azimisho kubwa tulilofanya la Pentekoste limekabidhiwa pia chini ya ulinzi na chini ya maombezi ya Mama Bikira Maria. Tunaweza tukajiuliza, kwa nini tunamheshimu Maria Mtakatifu Bikira kama mama wa kanisa? Maria Mtakatifu tunafahamu wazi kuwa ni mama wa Mungu, kwa vile alimzaa Yesu ambaye Yesu ni Mungu. Tunaambiwa katika Injili ya Yohane sura ya kwanza aya ya kwanza, hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Na huyu neno katika mstari wa 9 wa sura hiyo ya kwanza ya Yohane alitoa mwili akafanyika mwanadamu, akakaa kati yetu, nasi tukauona utukufu wa Mungu kupitia Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbe Yesu ambaye ni Mungu alizaliwa na Maria, ambaye Maria pia ni mama wa Yesu. Hivyo Bikira Maria aliye mama wa Mungu pia leo tunampa heshima ya pekee kama mama wa kanisa, kwa sababu alimleta Kristo hapa ulimwenguni. Wapendwa katika Kristo, tunafahamu wazi kwa maneno ya kawaida au kwa maneno rahisi kuwa kanisa Kama mkusanyiko wa waamini, hasa sisi ambao tuko hapa duniani tunaosafiri tukielekea kuupata uzima wa milele, tunamtumainia Mungu na kujitahidi kuishi kwa kadri ya mapenzi ya Mungu. Kanisa hili limekabidhiwa chini ya Mama Bikira Maria. Kama ambavyo tumesikia katika somo la Injili, yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda, Yohane, kwa nafasi yetu ni sisi waamini, sisi ambao tumebatizwa, ambao tunamwamini Kristo, au hata tunaweza kusema kwamba binadamu wote ambao wameumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, Mungu anatupenda. Yesu mwenyewe anatukabidhi kwa mama yake, anasema, nawe mwana tazama mama yako. Na alimwambia mama yake, mama tazama mwanao. Kumbe kuanzia hapo yule mwanafunzi ambaye Yesu alimpenda alimchukua Maria nyumbani kwake. Nasi wanakanisa tunapewa mwaliko siku hii ya leo tujiulize, je, tunamchukua Maria katika nyumba zetu, katika mioyo yetu, katika maisha yetu ya kila siku, katika familia, katika shughuli zetu za kila siku? Tunatambua nafasi ya Maria aliye mama wa Mungu na mama yetu sisi wanakanisa, hivyo mama wa kanisa zima. Wapendwa katika Kristo, somo la Injili ambalo tumesikia linatupa pia chanzo cha kuzaliwa kwa kanisa. Yule askari alipomtoboa Yesu ubavuni kwa mkuki, maji na damu vilivyotoka ndiyo sakramenti za kanisa zinazaliwa. Kumbe kanisa linazaliwa kutoka kwa Yesu, kutoka katika ubavu wa Yesu. Na kanisa hili hili limekabidhiwa kwa Mama Bikira Maria. Kama ambavyo yule Eva wa kwanza alimuasi Mungu, akawa na kiburi, akashindwa yeye pamoja na Adamu kumtii Mungu, Bikira Maria ni mtii kwa Mungu, na kupitia yeye ndiyo kanisa linategemezwa na kuwekwa imara katika fadhila ambazo yeye aliziishi. Kumbe siku hii ya leo tunapoadhimisha kumbukumbu ya Bikira Maria mama wa kanisa, wapendwa wasikilizaji, tutafakari. Je, tunajifunza nini kwa mama yetu Bikira Maria? Tunaiga jambo gani jema kutoka kwa mama yetu Bikira Maria? Naweza kutaja baadhi ya mambo ambayo tunaweza tukajifunza, na mengine pengine kila mmoja wetu katika tafakari yake ataongeza. Bikira Maria tunafahamu wazi alikuwa mtiifu kwa Mungu. Sisi kama wanakanisa, kwa nguvu ya maombezi ya Mama Bikira Maria na neema kutoka kwa Mungu zinazoweza kutufikia kupitia yeye, tunaweza tukawa watii kwa mapenzi ya Mungu, kukubali mpango wa Mungu katika maisha yetu, kutokuwa watu wa kumnung'unikia Mungu na kumlalamikia. Jambo la pili, unyenyekevu wake. Sisi wanakanisa, ili tuweze kufikia lengo la kuupata utakatifu, lazima tuwe wanyenyekevu. Sifa kuu ya mtu yoyote mtakatifu ni kuwa na unyenyekevu. Hata Yesu mwenyewe alinyenyekea akawa mtii mpaka kufa kifo cha aibu msalabani kwa ajili yetu. Jambo jingine ambalo tunajifunza kwa Mama Bikira Maria ni ile hali yake ya upendo. Mama Bikira Maria alimpenda mwanaye Yesu, akamtunza kwa upendo, aliwapenda mitume. Kama ambavyo kanisa linaanza siku ya Pentekoste rasmi, mitume wanaimarishwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu, Mama Maria pia naye alikuwepo. Kutoka kwa Mama Bikira Maria tunachota hazina ya upendo. Kama wanakanisa, upendo ni jambo la msingi sana. Pengine jana siku ya Pentekoste tumetafakarishwa kuhusu kipaji hiki cha upendo. Upendo ndiyo kipaji ambacho ni kikuu kati yetu sisi wanakanisa. Kukiwa na upendo, mambo yote yatakaa vema na manufaa ya kanisa kati yetu yatapatikana wazi. Kumbe wapendwa wasikilizaji, tunapoadhimisha kumbukumbu hii ya mama yetu Bikira Maria, basi tunapewa mwito wote kwa pamoja kutambua nafasi ya mama yetu Bikira Maria katika ukombozi wetu, katika kuanza kwa kanisa na katika maisha yetu. Na tumpende Mama Bikira Maria, tumkimbilie tukimtumainia, maana tunaambiwa kwamba kumpenda mama ni hatua mojawapo ya kumpenda mwana. Ukiwa na upendo wa kweli kwa Mama Bikira Maria, ukamkimbilia na kumtumainia kwa njia ya sala mbalimbali, hata sala tu ya Salamu Maria au hata Rozari au litania ya Bikira Maria na sala nyinginezo, ukamkimbilia Mama Bikira Maria kupitia sala hizo, ukiomba akuombee kwa mwanaye, hakika utapata mastahili ya yale unayohitaji kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Tunawatakia kumbukumbu njema hii ya mama yetu Bikira Maria, mama wa kanisa. Tuzidi kumpenda Mama Bikira Maria tukiomba Upate utakatifu. Na kushukuru kwa kutafakari pamoja nami Injili ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateli Andrea Samson Chacha wa shirika la Wamisionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani,